Watoto wa Mungu, naomba tujifunze hili jambo. Lazima tujue kwamba kama ambavyo baraka kibibilia zinaweza kwenda kutoka kwa Ibrahimu kwenda kwa Isaka kwenda kwa Yakobo, ndivyo ambavyo laana inaweza ikatoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Wazazi wengi sana tumekuwa watu ambao tunalaumu watoto wetu, lakini sisi ndio tuliosababisha matatizo ya watoto. Cha kwanza, hatuwafuatilii kiroho. Wewe mzazi au kupata huyo mtoto ili umfuatilie kimwili tu, lazima umfuatilie pia kiroho. Sasa wazazi wengi hawawezi wakamfuatilia mtoto kiroho kwa sababu wao wenyewe sio wa kiroho. Ni sawa na mtu muite baba wa kiroho alafu hayuko rohoni, hapo ni jina tu na kumepoteza muda wako. Sasa wazazi wengi wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Wazazi wengi wametoa sadaka kwa ajili ya kuharibu maisha ya wengine. Wazazi wengi maofisini wameshusha watu. Hizo zote ni laana. Lakini kuna wale ambao wametegemea watu wengine. Maandiko yanasema kwenye Yeremia 17, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na ndani yake au moyoni mwake amemwacha nani? Mungu. Kuna watu masponsa, kuna watu maisha yao au watu ndio wamewafanya miungu yao, mabosi wao ndio miungu yao. Mwingine yuko bize kuhakikisha anavunja ndoa ya mtu fulani, na anaenda kwa mganga, anaingia maagano. Yale maagano hajui kwamba hayaishii kwake. Agano la Ibrahimu ndio hilo hilo aliliendelea kwa Isaka, kwa Yakobo mpaka kwa wana wa Israeli. Wewe umeingia agano gani na mganga? Huwezi kuambiwa, akikwambia sasa utakimbia. Lakini hujawahi kukaa hata kuomba, kutubu, kuvunja hayo maagano. Kuna maombi YouTube tuliweka ya maagano, hujawahi. Na ili uvunje agano lazima uwe ugeuke, sio bado unaenda kwa waganga afu eti unaomba kuvunja agano. Unatafuta nini sasa? Kuvunja agano ni kutoka upande huo kuja upande wa agano la milele ambao ni la damu ya mwanakondoo. Sasa haya matatizo wazazi tunayofanya, baadaye watoto wetu wanafungwa ufahamu, baadaye wanafanywa hiki. Ni kweli inaweza ikawa sio wewe, ni babu wa mababu huko, lakini wengi wazazi wao ndo wasosi ya matatizo. Mimi nimejionea. Kwa mfano, kuna wazazi kazi yao ni kuwasema vibaya watoto wa wengine, lijinga hili, lizinzi, lifanye hivi, badala ya kuwasaidia wanawasema, badala ya kuwapa njia ya kutoka, wao ndo wasambazaji wa taarifa hizo, sio watu wanaoonya. Hapana, ni wambea tu. Watu kama hao baadaye watoto wao wanaharibikiwa hivyo hivyo. I'm telling you, kama hii kitu unakijua utakuwa unashuhudia. Wazazi wengi ambao wanawasemaga vibaya watoto wa wengine huwa wanakuja kuharibikiwa watoto wao. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tafadhali mzazi, acha kwenda kwa waganga, acha kwenda kwa waganga, acha kujiunganisha sijui na kina nani au unadhani, acha kwenda makanisa ya manabii wa uongo. Unakunywa mafuta kila siku, mara kitambaa, mara nini, umegeuza ndo Mungu wako, mara mchanga ndo umegeuza kuwa Mungu wako. Bila hicho unakosa amani. Maana yake kinachokunyima amani wewe kwa sababu huna, ndo Mungu wako. Chochote kile ambacho kikikosa imani inaondoka, si ndio? Ndo Mungu wako. Kama ukitembea bila mafuta unakosa amani, mafuta ni Mungu wako. Kama ukiwa una hela unaacha kwenda na kanisani, hela ndo Mungu wako. Watu wengi hapa wamewafunga watoto wao. Kifungo cha mzazi ni kifungo cha mtoto wake. Kuna muda mwingine usimchape hata huyo mtoto kwa nini anafeli. Jiangalie na wewe ulikuwaje kipindi unasoma. Na tatizo linakuja wapi? Wazazi wengi wamekataa maarifa ya kiroho, wamekaa kimwili tu. Ukimwambia pepo, mapepo hayapo. Ukimwambia vifungo, laana za ukoo, anakwambia hizo hazipo. Ukimwambia hivi anakataa. Mambo yote yanaanzia rohoni, na ulimwengu wa mwili unapokeaga matokeo tu. Maamuzi yote yanafanyika rohoni. Kama hujafanya maamuzi kwa maombi, watakusaidia kufanya maamuzi kwenye maisha yako, watakupangia maisha ya wewe kuishi.
Hao wachawi na waganga na wengine. Kitu kingine, mzazi hakikisha unafuatilia ndoto za mtoto wako. Mtoto kila siku anaota yuko shimoni, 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 mpaka ana miaka 7, mpaka anafikisha miaka 20, na wala hamfundishanagi mambo ya kiroho. Na hizi familia zetu hatuombi, naenda tu kanisani, unakaa, unatoka, unarudi, unatoka, unarudi. Mungu hujawahi hata kusensi nguvu ya Mungu. Umenielewa? Shida ndio inaanzia hapa, watoto wa Mungu. Tunakaa na vifungo miaka 20. Watoto wengine ni mashoga, sio kwamba ni mashoga eti wamekuwa ghafla shoga. No. Hakuna kinachotokeaga ghafla. Mungu anatuonyeshaga kwenye ndoto. Huyo mtoto mfuatilie, ungekuwa unafuatilia ungegundua alikuwa anafanya mapenzi na mwanaume mwenzie na mwanamke mwenzie kwenye ndoto. Hiyo ni alama ya roho ya ushoga au usagaji. Watu wanafikiri ushoga na usagaji ni tabia. Sio tabia, ni roho na iko operated kutoka kuzimu. Kasome Warumi mwanzoni tu sura ya kwanza. Paulo anazungumzia hayo maroho. Ndio Sodoma hiyo. Hizo ni roho ambazo adui anakuwa amesimama. Watoto wa Mungu, kama wewe ni mzazi, mtafute Mungu. Kuwa na hebu amua kuanzia leo namtafuta Mungu. My friend, hakuna mlezi mzuri asiye na Yesu. Hayupo. Kusema una Yesu ni rahisi sana, si ni maneno tu ya kutamka, kila mtu anaweza kutamka. Huwezi ukawa na Yesu ambaye huna maarifa kuhusu yeye. Huwezi ukasema una Yesu alafu neno la Mungu huna maarifa nalo. Wewe unaigiza. Haleluya. Naomba leo wazazi wote ambao mpo kwenye hii madhabahu, kwa ajili ya vizazi vyenu, basi mtafute Mungu kwa ajili ya vizazi vyenu. Usiharibu kizazi chako. Haya ndo matokeo baadaye. Mlikuwa mnafuatilia maombi kipindi tunaomba maombi ya mizimu, anakuja mbabu fulani anaanza kuongea, mimi huyu huyu na huyu. Usije ukawa hivyo. Kwa sababu gani? Walienda kuzimu, kwa hiyo roho zao zinatumikishwa, wao ndo wanatumika kufunga ndugu zao. Usije ukawa mtu wa namna hiyo. Wewe ndo kwa sababu wewe ndo umeingia maagano na haribu kizazi chote kinachofuata. Naenda kwa mganga anisaidie. Wengine tabia zenu zimesababisha milango ikafunguka, watoto wenu wakapigwa. Mfano hao wanaosali kwa manabii wa uongo, wala huwa hawafuatilii. Wengi mnaosali kwa manabii wa uongo mtagundua hata kama mambo yenu yanaenda vizuri, watoto wenu wanaharibikiwa. Shetani hana jicho kama la kwako la kuangalia hapa. Shetani he knows. Shetani yupo kwa ajili ya generation, hayupo kwa ajili ya mtu mmoja. Kama Mungu alivyo pia generation, yani anavyokukamata wewe hakuoni wewe, anajua nimekikamata huyu na kamata kizao, kizazi hadi cha 4 huko cha 5. Unaendelea na umbea, unaendelea na umbea, unafungua mlango wa adui, anakufunga, anafunga na kizazi chako na uzao wako na watoto wako. Unaendelea kuignore maombi, maombi, hapana. Mtoto wa Mungu, tukianza kuomba ukifunguliwa, unaacha tena maombi, unasubiri matatizo yakija, unarudi tena kwenye maombi, unaondoka, unarudi tena, unaondoka. Hatuwezi tukaendelea hivyo. Kumbuka, chochote ambacho utaingia agano, mkataba, chochote, uovu aina yoyote unaoufanya utaulisisha kwa mtoto. Hujawahi kukutana familia mzee mzinzi na watoto wote wazinzi, wanabadili wanawake tu, ndoa za mitaala. Yupo kanisani, anaingia kanisani, lakini ana wake watatu, kama babu yake, kama babu yake. Ni uovu uliofanyika huko, uovu unapatilizwa. Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7 inaweka wazi kwamba waliotenda dhambi ni wengine, lakini yale maovu yao sasa yanatutesa sisi. Na wewe sasa ndio hivyo, umetenda dhambi wewe, lakini watoto wako ndo nakuja kuwapa mzigo. Tukikwambia kuomba utaki, unaanda. Sisi kwenye dini yetu hatuombagi hivyo.
Mara sisi kwetu sisi tunaombaga mpaka tuwe na mafuta, bila mafuta hatuombi. Sisi hatuombagi sana, tunatumia mafuta tu, tunamwaga tayari, tunapaka mafuta tu. Ukipaka mafuta Mungu ndo unampa ibada ipi? Unapopaka mafuta Mungu unakuwa ndo unamsifu au unamwabudu au unafanyaje? Watoto wa Mungu, naomba muelewe hili. Mzazi asiye na maarifa ni mzigo kwa mwanaye, tena ni tatizo kubwa kwa mtoto wake. Yaani lazima tu amuingize kwenye matatizo. Shetani atakutafuta we mzazi mpaka akukamate, kwa sababu akikukamata wewe ameharibu kizazi chote, yaani watoto wa mtoto wako na vitukuu na nini na kote huko. Unaenda na kondoo kwa mganga, unaenda hujui unaingizwa agano. Ndugu yangu, mwana kondoo alichinjwa, yeye ni damu ya milele, ni agano la milele. Wewe unaenda kuingiza agano gani jingine hilo ambalo sio la Mungu, si la shetani? Unaenda na kuku. Ni kweli hayo makosa unaweza ukafanya kama hujui, lakini kama unanisikia ndo uelewe. Mtoto mnaanza anafungwa. Wengine wazazi mnachukua vitovu vya watoto mnawakabidhi bibi zao. Mnamkabidhi bibi wa nini? Hata kama ni mama yako. Akiwa mama yako ndo hawezi kuwa mchawi au? Kwani hao wachawi wengine hawana watoto? Kaa na kitovu kakiteketeze kwa moto kiwe majivu. Unampa bibi yako cha nini sasa? Anakitunza cha nini? Na ukishaona bibi mtu anatakataka sana kitovu, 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 muda wote kitovu, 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 huyo ni mshirikina. Wanachofanya wachawi au waganga, ukimpa kitovu anakuwa amepata mrithi, lakini pia amekuwa amepata mshirika, anakuwa amepeleka. Ni sawa na wewe unapopeleka mshirika kanisani, muumini, kwamba hey, jamani amegeuka sasa hivi anasali, na wenyewe ndo wanafanya hivyo. Ndio maana utakuta mchawi ana vitovu hata 50. Na ukishakuta mama yako hata kama unampenda kama nini, ana kitovu zaidi ya kimoja na mtoto huko peke yako, maana yake ni mchawi. Ukimkuta na vitovu 20, huyo ni mchawi. Uhitaji kumuuliza Mungu, huyo ni mchawi, na anatumia hivyo vitovu kwa sababu zake binafsi, mara nywele, mara sijui nini. Achaneni na mambo ya mila mila haya. Mungu hayupo kabisa huko. Hiyo ni miungu na mizimu. Kisha na kudanganya wazungu, wazungu, wazungu wameleta dini. Kumbuka Mungu alikuwa Mungu wa taifa la Israeli peke yake. Umenielewa? So hata hao wazungu ambao unasema ni wazungu, na wenyewe injili iliwakuta tu kama wewe ilivyokukuta. Umenielewa mpaka hapo? Watoto wa Mungu, naomba muelewe hapa. Hao watoto tutawatoa kwenye hayo matatizo. Lazima uombee watoto wako, wekea mkono kila siku. Wengine mmeharibu watoto wenu kwa maneno mnaowatamkia. Mara mbwa, mara umemuita chokola, mara umeita ili zinzi tu, ili toto likahaba. Majina mabaya, yale majina yamepanda roho ya aina ile ile sawa sawa na maneno unayotamka. Maana maneno ni roho, maandiko yanasema. Karibu watoto wenu. Baada ya miaka kadhaa kweli anakuwa kahaba. Alafu unakuja unaanza unasema hii limeshashindikana. Wewe ndo wa kwanza. Mungu kwa nini? Kwa nini Mungu unanifanyia hivi? Watoto wangu wote. Hujui ulienda kwa waganga ukaingia agano ukaharibu watoto, ukafunga watoto wako, hujui. Hujui wewe ndio ulikuwa unapandikiza hayo maroho kwa kuwatamkia, wala haujui. Wazazi wengine wameharibu watoto wao kwa sababu gani? Waliwalazimisha wafanye vitu ambavyo wao watoto havipo. Kila mtu aliyezaliwa na kipawa chake. Mtoto kazaliwa kuwa daktari, wewe unataka awe mwanasheria. Mtoto kazaliwa kuwa mwandishi wa habari, asimame, wewe unataka awe daktari. Wala hutaki kufuatilia Mungu. Wazazi wengi wameharibu watoto wao. Hawa ndo madaktari, baadaye wanaanza kutuulia watu. Anataka kupasuliwa mguu, mtu anapasuliwa kichwa. Hana appetite. Yaani Mungu hakumweka hapo. Na ngoja nikwambie, ukiona unafelifeli jambo muda mwingine ni kwa sababu sio kusudi lako, umeingilia fani ya mtu mwingine. Kuna mtu aliwekwa hapo, umeenda kujichomeka. Kumbuka Mungu ni Mungu wa majira na nyakati.
Hata watumishi wa Mungu, ukikaa sehemu ambayo sio sehemu yako, unakuta huduma inakuwa ngumu sana. Sio kama mnanielewa. Mwenye masikio na asikie. Nimeona niwaletee huu ujumbe ili ukusaidie kuelewa, na kama hutaelewa utaendelea kumlaumu Mungu, na Mungu wala hahusiki kwenye hizo lawama. Mungu awabariki sana.